Iwe kwa uchawi, iwe kwa imani, huyu kijana atanitambua.
Kaka, ni kwa nini umemfunga Lecho na wakati unajua Lecho na kiumbe chetu?
Na mdogo wangu, ni kweli nimemfunga Lecho, lakini mdogo wangu mimi Lecho nimemfunga kwa sababu ya
Yule mzee ndiye aliyehusika na kifo cha wazazi wako?
Aha, kumbe haiwezekani kuwa na undugu na watu waliotuulia wazazi wetu.
ndio hivyo mdogo wangu. Mimi naona nilichokifanya ni sawa tu, kwa sababu mimi siwezi nikamchekea mtu ambaye ametuulia sisi wazazi wetu.
Ndio.
Yaani mimi nilichokifanya mimi naona ni sawa tu na sitamfungulia. Yaani kama mbwae na iwe mbwae, mimi siwezi nikamfungulia, maana sijui nikwambieje mdogo wangu, lakini sidhani kama itatokea mimi kumfungulia yule.
Wenyewe hapa. Hawa watu hawapo. Umo ndani? Sasa leo hapa siondoki hapa. Kama mpo hampo leo tunasubiriana hapa mpaka kieleweke hapa. Hehe. Wala mtaka kuleta masiara kwenye nyumba zangu. Kila siku nazunguka hapa mipango mipango mingi. Ah. Nilijua tu umekuja. Hey. Sasa leo ni baraa, ni moto mwingine huu. Mmeo yuko wapi?
Ametoka.
Kila siku ametoka, yeye huwa ashindi nyumbani, si ndio? Hela yangu kaacha, hela yangu kaacha. Ndio maana niliamua nisiondoke. Maana mna tabia ya kunipanga, oh ameenda kazini mara hayupo, kumbe yupo. Sasa leo sitoki hapa, nataka hela yangu mpaka kieleweke. Aha, si umeona nilisema. Bora umefika, si huyu hapa. Habari yako kijana? Oho, si umeona nilisema. Umekuja.
Karibu sana kiongozi.
Afadhali umekuja, nashukuru sana.
Mke wangu.
Nimekungoja wewe hapa kwa muda mrefu.
Karibu sana, karibu sana.
Nimekaa sana hapa naambiwa umeenda kazini.
Samahani sana kwa usumbufu.
Bila samani bana, mimi nimekuja zamani hapa, nimekuta hamna mtu yoyote hapa.
Ndiyo. Sawa.
Ila kwa bahati nzuri na mbaya nimekaa hapa, mama huyu kaja, nawe umefika. Naona ni wakati msawa kabisa, ni mzuri wa kunilipa hela yangu.
Ni kweli kabisa.
Maana ni muda mrefu sasa. 60,000 ndugu yangu ni hela kubwa, sio hela ndogo. Kule familia majukumu yaniandama kila siku nahangaika, afu hela zangu zimekaa hapa.
Ni kweli.
Una cha kuniambia labda?
Mimi ni kuombe, ndio maana natanguliza sana samahani.
Ndio.
Maana najua utafutaji wa sasa hivi umekuwa ni mgumu sana.
Sasa wewe bana, utafutaji mgumu kitu gani? Hizi ni hela bana. Hii ni nyumba. Watu wanalilia kule vyumba havipatikani, wewe umekaa kwangu kama bure ndugu yangu. Wewe vipi ndugu yangu? Una aibu?
Mimi naona kwa sababu nimejitafuta tafuta,
Toa hela bana, toa hela. Eti mama, toa hela mume wako huyu.
nadhani mimi naomba niendelee kupunguza.
Umeona? Hela yenyewe anatoa shilingi 10,000.
Nipunguze tu leo.
Ehe, na kudai shilingi ngapi ndugu yangu?
Hapo itakuwa imebakia 50,000.
50,000.
Kwa hiyo nivumilie tu.
Unapunguza tu haumalizi kulipa hela zangu, si ndio?
Acha tu nipunguze hivi. Ila itaisha. Ila kweli baada ya wiki mbili nitamaliza.
Kwa kuwa walisema wahenga hela haikataliwi. Basi ngoja niweke bana. Lakini sasa jitahidi bana. Ni muda umekuwa mrefu bana.
Nitajitahidi sana.
Unaniangusha. Mbona wengine wanalipa? Ni wewe tu.
Sawa. Kweli.
Jitahidi sana bana. Jitahidi.
Sio na tunaangalia angalia na mifugo hapa na nini, maisha yataenda tu vizuri.
Jitahidi bana. Imebaki 50,000, jitahidi namna hiyo. Kesho na penyewe nikipita nikichukua 10,000, siku ngapi ngapi inaisha, si ndio?
Sawa mzee.
Basi sawa bana, mwena mchana mwema. Ila jitahidi sana bana.
Basi sawa, karibu sana. Haya, sawa sawa.
Jitahidi sana. Mama mimi naondoka.
Karibu sana.
Sawa? Mjitahidi hela yangu, mjitahidi, sawa?
Sawa sawa.
Haya, mimi naondoka.
Karibu sana.
Haya, mjitahidi.
Shukrani sana bana.
Haya, sawa mama, mjitahidi.
Haya haya.
Haya.
Sio mchezo sasa, unaniuliza mara mbili mara mbili tena.
Nipatie tu. Nipatie tu.
Mzee, wewe ulie usilie mzee, bila pesa hapa mzee, huduma mbele.
Imani kufa, lakini Mungu kaniokoa. Hodi.
Karibu.
Mama vipi?
Karibu.
Habari ya hapa? Shikamoo hiyo, maraba kwema. Mmeo yuko wapi?
Ametoka.
Kenda wapi?
Ameenda kazini.
Umesema katoka. Aha, vipi hela yangu amekuachia?
Kuja nimpigie simu kabisa.
Unataka kumpigia simu? Safi kabisa, kumbe una akili. Nipigie simu. Haipatikani. Unaona hata simu hawana, ukuta simu hawana ukashanyang'anywa simu huyo. Jitahidi umwambie nataka hela yangu. Umenielewa mama?
Sawa, nitamwambia.
Nikirudi tena mara nyingine hapa ni kimbembe zaidi ya nilichokuja mwanzo. Nafikiri umenielewa.
Mzee, mzee. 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 Mzee, mzee. Mzee. Mzee naye sijui atakuwa ameelekea wapi.
Ehe, afadhali nimekuona. Maana nilikuwa najiuliza nitakupataje. Na hisi jana baba alikuwa kwako na alisema unahusika na kuifunga hii mimba. Umeamua unitese sasa. Baada ya kunitia mimba umekuja mwenyewe hapo nyumbani umeikataa mbele ya babangu. Na sasa hivi umeifunga kwa sababu gani? Eh? Sinaongea na wewe.